Naitwa Mchungaji Yemba Mashala Masanja, ni mtumishi wa Mungu, natoka katika kijiji cha Ibumba, nachunga kanisa mahali pale, na nipo kwa ajili ya huduma hii ya The Love of Compassion. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya huduma hiyo, lakini pia wakati natoka nyumbani wakasema nenda watoto na mama akasema nenda wasalimie huko. Lakini pia kabla nimesema watoto wakusalimie, lakini mimi ni baba wa watoto wawili na mke mmoja, watatu na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Basi baada ya kujitambulisha hivyo, wacha nisipoteze sana muda, niende kwenye neno la Mungu ambalo Bwana imempendeza aweze kusema na sisi mchana wa leo kwa katika huduma hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasema amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani na furaha. Tunapozungumza kwa habari ya amani, maana yake kuna kitu kinaitwa hofu nyuma yake ambacho kinapokuwepo ile amani inaweza ikatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna furaha, kuna kitu kinaitwa huzuni ambacho kinaweza kuiondoa ile furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifundisha kwa habari ya amani na furaha. Katikati ya kile ambacho tunajifunza leo, tutakwenda kuangalia maandiko katika Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone maandiko yanatuambia nini kwa habari ya hii amani na furaha ndani yetu, tuweze kujua kile ambacho Mungu amekusudia kuona kitu gani kipo ndani yetu juu ya ile amani. Ile amani wako ndani yetu, kuna nini ambacho tunapaswa kusimama nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kiko ndani ya ile amani ni wapi tusimame sasa, ili tuweze kujua kitu gani tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamata Biblia yako, angalia Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tutasoma tena Marko 5 mstari wa 25 hadi wa 29. Tutakwenda kuangalia maandiko hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ya 4, taanza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una nini? Una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine vyombo, ukavimimine na mafuta vyombo na wanao Yesu, nitarudia hapa. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine Bwana Yesu asifiwe sana. Ukavimimine mafuta vile vyombo vyote, navyo vilivyojaa ukavifanye ukavitenge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Navyo ukavitenge ambavyo vimejaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sasa tumeona kwamba kuna mwanamke ambaye aliweza kukutana na changamoto ambazo alifiwa na mume wake. Baada ya kufiwa na mume wake ambaye alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii, Biblia inatueleza kwamba alipokuwa amekufa, lakini pamoja na kuwa alikuwa amekufa, alikuwa anadaiwa. Maana yake kuuliwa, alikuwa anadaiwa, ana deni. Lile deni akawa sasa yule aliyekuwa anamdai baada ya kufa akaja ili achukue watoto wake. Maana yake huyu mama akakosa amani juu ya lile jambo, likamwondoa amani lile jambo. Lakini yule mama akakosa amani, akakosa furaha, akakosa kuwa na amani katika maisha yake kwa sababu ya lile jambo la yeye kudaiwa kwamba wale watoto wachukuliwe, na wakisha kuchukuliwa wapelekwe kule wakaofanywa kuwa watumwa, na wakifanywa kuwa watumwa, maana yake sasa wale watoto wapelekwe katika utumishi, wakatumikie kule katika mazingira magumu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kwamba kuna wakati ambao umepita katika magumu, umepita katika changamoto, umepita katika wimbi zito, lakini hauoni wapi uelekee, hauoni mahali gani unaweza ukatembea ili uweze kupata msaada wa mahitaji yako, wa shida yako, uweze kutakaswa juu ya lile jambo linalokutesa. Huyu mama akatazama, akafikiria, ninafaa nimfuate Elisha, ili Elisha, kwa sababu najua yeye ni nabii, atakwenda kufanya chochote kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaendelea sana, wacha tumwangalie mtu mwingine katika kitabu kile cha Marko 5:25 mpaka 29. Bwana Yesu asifiwe sana.